Aliye Mungu na ni Mungu wa haki na ni Mungu wa kweli. Nataka tuangalie mambo yaliyo katika Biblia. Kitabu cha Yohana 3:14. Yohana 3 fungu la 14. Kuna mambo yaliyo katika kitabu cha Yohana. Na Yohana anapozungumza, Yohana ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu. Na Biblia inasema kwamba Mungu alimtambua kwamba Yesu alimtambua kwamba kama mwanafunzi aliyekuwa mpendwa. He was an humble and beloved disciple. Kwa nini? Mambo mengi yanayoandikwa katika sehemu ya Yohana, anaandika Yohana anaelewa mambo zaidi kuliko hawa wanafunzi wengine. Na tunapoangalia mambo haya yaliyo katika Yohana 3:14 na 15, nasema hivi: na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiaye awe na uzima wa milele katika yeye. Neno hili ni neno la ajabu sana, kwamba kama Musa alipoinua nyoka ya shaba jangwani. Kwa nini nyoka ilipoinuliwa jangwani? Wana wa Israeli walikuwa na changamoto ya maisha, na walipokuwa na changamoto ya maisha wakawa na shida mbalimbali. Musa akaweka nyoka pale inayodhihirisha Yesu Kristo. Akaambiwa kwamba yeyote aliye na shida yoyote atakapotazama ile nyoka iliyowekwa pale juu atapona. Wengine wakapuuza, wakaona ni kawaida, hawakujua kwamba nyoka ile iliyodhihirishwa kwamba jinsi Yesu atakapowekwa msalabani ndiye atakayekuwa mkombozi wa ulimwengu. Na hivi ndivyo kwamba inasema Biblia inasema kwamba ile kila mtu aaminiaye awe na uzima wa nini? Wa milele. Kwa hivyo ni kwamba sisi, hivi ndivyo ilivyo kwamba mwana wa Adamu hana budi kufanya nini? Kuinuliwa. Yesu ameinuliwa msalabani, ametoka na amewekwa kaburini, amefufuka. Na huyu ndio Yesu tunayemwabudu aliyewekwa msalabani. Na yeyote atakayemwamini huyu Yesu aliyewekwa msalabani, kwa hakika atapona na atapata uzima wa milele. Ndivyo ilivyo kwamba tuko katika kipindi cha kufuta wengi wa Yesu. Sisi tunayoamini tunastahili tuhubirie wengi wamtambue, wamjue Yesu, ili wasije wakapotea, bali wakuje kupata uzima wa milele. Ndugu zangu, dada zangu, tunahitaji tuwaelekeze wengi waangalie Yesu aliye msalabani, jinsi Musa alipoelekeza wana wa Israeli waangalie nyoka ya shaba juu ya iliyokuwa juu ya mti. Na hivi ndivyo ilivyo kwamba, ndugu zangu, wengi wanaomstahili wamwelewe Yesu huyu wa kweli, wamtambue Yesu huyu jinsi aliyo Yesu wa kweli. Na hivi ndivyo ilivyo kwamba tufute wengi wamtazame Yesu, kwa sababu Yesu ndiye atakayekuwa uponyaji wangu. Yesu ndiye atakayemsamehe dhambi zangu. Yesu ndiye atakayetimiza shida zangu, mahitaji yangu, ndiye atakayenielekeza hali yangu ya maisha na yatakayokuja. Lakini wakati mwingi tunasahau kutazama Yesu tunapokuwa na changamoto ya maisha. Tunapokuwa wagonjwa, tunaenda wapi? Tunatazama nani? Tunatazama waganga, tunatazama njia nyingi ili tupate kupona. Lakini Yesu tutakapomtazama, yeye mwenyewe ataponyesha, ndiye aliye chanzo na nguzo ya uponyaji mkuu wa maisha yetu. Tunapoangalia kitabu cha Titus ama Tito 2:13. Kitabu cha Tito 3:10, Tito 2:13, Titus 2 verses 13. Nasema kwamba tukilitazamia tumaini lenye baraka la mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu wa Wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafisha watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Neno hili linalotupatia tumaini la baraka ni kwamba tutakapomtazama Kristo tumehakikishiwa kwamba tutakuwa na tumaini la baraka kwa Yesu yule atakayedhihirishwa atakapokuja tena. Ili tumaini la baraka, wengi wanasema kwamba Yesu hakuji, Yesu atokezei tena, Yesu atakuja mara ya pili. Wengi wanasahau, wamelala katika usingizi, wanafikiria kwamba mtu akifa kuna mwisho wa maisha yake. La, Biblia inatuelekeza kwamba kuna tumaini la baraka kwa wanaomtegemea Mungu, wanaomwamini Mungu, kwamba Mungu atadhihirishwa wakati atakapotokezea. Waliokuwa wanamwamini, waliokuwa waaminifu, waliokuwa wanatimiza mapenzi yake na waliokuwa wanaomtazama siku baada ya siku. Tunastahili tumtazame Yesu huyu. Kwa nini tunapoambiwa hivi kwamba wengi tunasahau kwamba dunia hii sio kwetu? Nataka tuangalie kitabu cha Yohana wa kwanza 2:15 mpaka 17. Yohana wa kwanza 2:15 mpaka 17. Nasema hivi: msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba haumo ndani yake. Maana kile kilichomo dunia, yaani ni tamaa ya mwili, tamaa ya macho, tamaa, kiburi cha uzima, havitoki na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Bwana asifiwe. Bwana wa Mungu. Bwana ni Mungu wa hakika, kwamba tunapotazama dunia hii iko na mapambo ya mafuto mengi, kwamba kilicho dunia hii sio mambo ya Mungu, ni tamaa ya mwili, ni tamaa ya macho, ni kiburi cha uzima, kwamba tunakuwa na tunapita dunia hii tuwe na sifa, tuwe na watu, tuwe na majina makubwa, tuonekane kwamba tumetimiza mambo fulani ya dunia hii. Hayo ni ya muda. Na yule Biblia inasema kwamba hayo yote havitoki kwa Mungu, kwa sababu haya yote ya dunia Biblia inasema kwamba ni ya muda mfupi na ni tamaa ya dunia na yatapita. Lakini anasema kwamba yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Ni nini neno hili Yohana alipoandika? Ni kututia nguvu tujue kwamba mambo yote ya dunia hii yatapita. Mambo yote yaliyo katika dunia hii ni ya muda mfupi. Lakini ndio neno hili la leo lilikuwa nasema kwamba tutazame juu, mahali ukombozi wetu uliopo, mahali kimbilio letu lilipo, mahali shida zetu zitakapotimizwa, mahali tutakapopata uponyaji. Tunataka tuangalie kitabu pia, kitabu cha Zaburi 121. Kitabu ya Zaburi 121, Daudi anasema nini? Nitainua macho yangu, fungu la kwanza, nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Ndio unaona kwamba Daudi akiwa mfalme alitambua kwamba hata akiwa na jeshi, hata akiwa na utajiri, hata akiwa anaishi katika State House, yeye hakuwa anajua kwamba msaada wake utatoka kwa waganga, haitatoka kwa wanajeshi, haitatoka katika utajiri wake, haitatoka katika hali ya ukuhani wake, bali anasema kwamba Msaada wako utatoka kwa Mungu. Ndugu zangu na dada zangu tulio katika ulimwengu huu, hata kama tutaishi maisha ya kiasi gani, hata kama tutaishi katika maisha ya ufukara, hata kama tutaishi katika maisha tunaona kwamba hatutapungukiwa kitu chochote, hiyo sio msaada unaotoka kwa Mungu. Tunastahili Bwana awe ndio kimbilio la maisha yangu. Tuwe tunajua kwamba tuwe kama Daudi aliyojua kwamba hata kama atakuwa na vya dunia hii, kuna msaada anayohitaji. Anasema kwamba anavyoendelea kwamba anatambua kwamba msaada wako utatoka kwa Bwana aliyozifanya mbingu na nchi. Kwa hivyo aliyozifanya mbingu na nchi ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndiposa tunajua kwamba aliviweka hata vile tulivyo navyo, hata vile tunavyovihitaji, hata vile tutakavyovipata, hivi vyote vinatoka kwake. Lakini juu ya yote tunahitaji msaada unaotoka kwake. Kwa nini tunahitaji msaada kwa Bwana? Katika hali ya maisha tulio nayo tunahitaji ulinzi. Ulinzi hautoki kwa askari, ulinzi unatoka kwa Bwana Yesu Kristo. Ili anapotulinda hata kupitia kwa askari, lakini msaada wa kwanza ni kupitia kwa Yesu Kristo, ili anatukinga kwa kila hali, iwe ni katika ajali za barabara, iwe ni katika hali ya kuvamiwa, iwe ni katika hali ya shida mbalimbali. Yeye ndio msaada unaotoka kwake. Yeye ndiye anatupatia mahitaji yetu ya kila siku. Ndiye anasema kwamba asiwache mguu wake usiguswe, asinziaye akulindaye. Daudi anasema kwamba yule anayetulinda katika hatua zetu, katika mienendo yetu, katika safari zetu, ili miguu yetu isije ikawa na shida ama tusije tukapata ajali yoyote, ni Mungu ndiye anayetulinda. Naam, hatasinzia wala hatalala. Mungu anasema kwamba yeye mwenyewe hawezi kulala, sisi ndio tunalala. Kwa hivyo ni kwamba Mungu anatulinda tunapotoka, tunapoingia, tunapotembea, tunapokuwa na shughuli zetu. Bwana ndiye mlinzi wetu. Bwana ndiye mlinzi wako. Fungu la 5, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Mungu huyu ndiye ananilinda wakati korona inapopita hapa na pale. Wewe unalala, unakaa katika nyumba yako, katika mahali popote unapokuwa, yeye anakulinda, haijafika kwako. Huyu ni nani anayekulinda? Unasema mimi sikutoka nje, mimi niliweka maski, mimi ninakaa hivi, mimi ninajilinda. Ni Mungu anapokupatia hekima hii ya kufanya hivi vyote, lakini anayekulinda ni Mungu. Huyu ndio Mungu tunaostahili ainuliwe, aabudiwe, ashukuriwe, na zaidi ya yote apewe heshima yake. Huyu ndio Mungu tunaostahili tumtangaze kwa watu wa mataifa, tujue kwamba Mungu anayenilinda kiasi hiki nitafanyia nini? Ni kwa nini anaponipatia na sehemu yangu hivi nitafanyia nini? Bwana atakulinda na mabaya yote. Fungu la 7. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Mungu ndiye anakulinda ndugu zangu. Hata kama tutakuwa na mambo mengi ya kusema, lakini nani anayekulinda? Ni Mungu. Anakulinda mahali unavyotoka, mahali unapoingia, mahali ulivyo, ni Mungu anakulinda. Kwa hivyo ni nani anayestahili heshima? Nani anayestahili kuhimidiwa? Nani anayestahili kuabudiwa? Ni huyu Mungu. Nani anayestahili kutolewa? Ni Mungu huyu. Kwa hivyo Bwana atakulinda, fungu la 8, atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Huyu ndio Mungu tunapomwabudu. Huyu ndio Mungu anasema kwamba tuangalie juu, tumtazame aliye juu pa juu. Tuache kuwa na sifa za dunia hii, lakini Mungu awe na sifa kwa yale yote ametutendea, kwa yale yote anazidi kutufanyia kama watoto wake. Ninapoelekea kutamatisha mambo haya, nataka tuangalie kitabu cha Wafilipi 3 fungu la 20. Wafilipi 3 fungu la 20 inasema nini katika Biblia yako na Biblia tunayoisoma? Wafilipi 3 fungu la 20. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Paulo anapoandika Wafilipi anasema kwamba sisi makao yetu sio ya dunia hii. Hata kama tutakuwa na investment, hata kama tutakuwa na utajiri Sema kwamba tusifikirie kwamba kuishi kwetu dunia hii ni kwa milele, ni kwa muda. Dunia hii tunapita na mambo yake yatapita, lakini tutazame kwamba huko mbinguni, huko ndio makao yetu, hapo ndio Mwokozi wetu alipo, hapo ndio Yesu alienda kutayarisha makao. Hivi karibuni, jinsi alivyosema katika Yohana 14:1-3, tusifadhaike mioyoni mwetu, tumwamini Yesu mwenyewe kwamba ameenda kutayarisha makao. Makao anavyotayarisha mbinguni ni kwa wale tu watakaokubali, ni wale watakaokuwa wanyenyekevu, ni wale watakaotambua kwamba our citizen zetu ziko mbinguni. Ndugu zangu, tunapoendelea kuishi katika dunia hii, maisha yetu sio muda, sio kitambo, Yesu atakuja. Na Yesu atakavyokuja, atakuja kutuchukua nyumbani. Swali kubwa, swali kwako na swali kwangu, napoelekea kumaliza na kitabu cha Waebrania 10 fungu lake ni 35. Waebrania 10:35 mpaka 37. Nasema hivi: basi msitupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Tunaambiwa kwamba ujasiri tulio nayo, ile imani tumeamini, yule Mungu tunaomjua, anasema kwamba tusije tukatupa ile ujasiri, ile imani tumeamini, ile ujumbe tunaoamini na tunaojua, tusije tukawa na tashwishi kwamba Mungu huyu wa sababu tunaomwamini sio hivyo, yale ninayoamini sio hivyo, ama naona kwamba hayanaenda yasiendi, sioni kama ni kweli. Lakini tunaambiwa kwamba tuwe na ujasiri wa kutosha, maana tusije tukatupa huyu ujasiri, tumewekewa thawabu kuu. Kwa hivyo baada ya kuvumilia, baada ya kusimama imara, baada ya kuwa waaminifu, tumewekewa thawabu yetu kuu, taji yetu imewekwa. Kwa sababu gani? Hata kama tutayapitia yaliyo makuu, tumewekewa sehemu yetu, kwa sababu tutakuwa mashujaa wa imani. Fungu la 36, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa hivyo ni kwamba tumewekewa ahadi, ndugu zangu na dada zangu. Tunapoendelea kumtazama siku baada ya siku, tunapomtegemea Yesu siku baada ya siku, tunapomwomba Mungu siku baada ya siku, tunapojitoa kila wakati, tunapofikia ujumbe huu kwa walio na mahitaji, kuna ahadi tumewekewa. 37 nasema kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja. Mungu anatuhakikishia kwamba muda usio kitambo, yule anayekuja kwa hakika atafanya nini? Atakuja. Na anasema kwamba atakuja wala hatakawia. Ndugu zangu, tusije tukapoteza tumaini. Mungu ametuhakikishia kwamba yeye atakaye kuja atakuja. Swali kubwa ni kwamba mimi ninapomwamini Mungu nisije nikakata tamaa. Liwe litakalokuwa, Mungu ananipenda jinsi Mungu anavyokupenda. Mungu anakupatia wakati wako, Mungu ananipatia wakati wangu, na Mungu ametuonyesha dalili zake za kuja kwake mara ya pili. Na tunapoona dalili zikianza kutimia, tuwe tayari zaidi, tumkaribie Mungu zaidi jinsi tulivyokuwa hapo awali. Ni wakati unaostahili tumuombe Mungu kila wakati. Ni wakati unaostahili tutubu dhambi zetu na makosa yetu. Ni wakati unaostahili tujitoe kwake. Inatuzidi kumtazama siku baada ya siku, kuinua macho yetu juu mahali ukombozi wetu unavyotoka. Tusipoteze muda huu, kwa sababu Mungu ametuonyesha mambo haya leo, ametufikisha leo, atakapotupatia kesho, tuzidi kumuinua jina lake, tuzidi kumwabudu na tumtegemee siku baada ya siku, na tusije tukakosa tumaini, na siku atakapokuja Wewe na mimi nipatikanapo. Swali ni hili, Yesu atakavyokuja nitakuwepo? Mimi nitakuwepo. Je, wewe utakuwepo? Unangojea nini? Siku yako ni leo. Mwabudu Mungu, mtumikie Mungu, usiangalie nyuma, mwangalie Yesu alikufa msalabani kwa sababu yako, ndiye amefungua mlango wazi kwa sababu yako, ili nawe uingie leo, sio kesho, ili chochote kitakapofanyika kesho uwe tayari umemwamini Mungu na umetoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Mungu akubariki, Mungu akupatie sabato ya kupendeza, na zaidi ya yote neema za Bwana ziwe pamoja nawe sasa na hata milele. Na Mungu awabariki nyote, muwe na sabato njema ya kupendeza.